Masjid Bizredi. Kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kajalia leo tukutane tena hapa kwa ajili ya kujulishana mawili matatu kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tutaelezea as-sihru al-halal, uchawi wa halali. Hizo uchawi gani? Uchawi wa halali. Unajua watu wengi, madada zetu hawa, mama zetu, mashangazi, ndugu zetu wa kike, mara nyingi sana wao hufikiri kwamba wao mawazo yao na mashauriano wanaopeana kwenye vibaraza au na kwenye magrupu yao haya ya mitandao au ya media, wao nafikiri kwamba mume ili kumdhibiti ni kwa uchawi, kumroga, kwenda kwa waganga hawa, katafuta mzizi huu, mti huu, vitu vingine wala havifai. Sasa akapewa hivi, weka si kwenye uchi wako vitu hivi, kisha mpe mume ale. Unaandaliwa siku hiyo rosti kubwa nzuri, kumbe shati wa mambo. Sasa wanafikiri ni hivi. Wengine hatima yake upata waganga wahuni wala wakawakashifu vile vile, akaambia kuna dawa inataka ingie, ingie tumboni. Dawa gani ingie tumboni? Kwani kwenye mdomo haipiti. Anaambia iko dawa ingie tumboni. Basi anakashifiwa, anadhalilishwa pale, maadamu lake liende. Kwa sababu gani? Mumewe ameoa. Na hususan mume akioa ndo mke wengi ambaye kakosa subra kwanza, na pia anatapatapa sasa huku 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 huku, nini atafute uchawi. Washauri anapata wabovu, waambia twende kwa fulani, twende kwa sangoma fulani, kwa huyu kwa huyu, kwa anahangaika, na hatima yake wale wale waganga waliweza kuomba bwana zake wote wale wale, akapewa cha kufanyiwa, mpe huyu. Hatima yake mume mara huparalyze, mara dozi kubwa, kila mganga kila sangoma ana dawa yake. Huku kenda bado anaona mbona bado, huku bado, mwisho kwani mwisho anapata ulemavu. Alafu afanye sasa? Wengi wanafikiri ni hivyo. Na wengi sasa hivi tunasema hawako kiwivu, wengi wao wako kimali tu, yani roho mbaya. Asilimia kubwa wanawake ambao hawataki ukewenza ni roho mbaya. Kivipi? Utamkuta huyu mume kaoa, anajifanya anampenda huyo mume, ataenda ugangani akatafute jini ampige mke mwenzie. Au utasema wivu, roho mbaya, wivu. Na utasikia mtu au mwanamke atakwambia hao wake wa mitume walikuwa pia hawaelewani. Si kweli. Wake wa mitume walikuwa wanaongea. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakeze 9, na ndio wale waliomkali Aida, wote walikuwa wakisalimiana na wakielewana na wivu wanao, lakini hakuwahi kutoka Umu Salama kwenda kwa mganga ili mama Aisha asipendwe na Mtume au Bi Maimuna asipendwe kwa Mtume. Mama Aisha kipenzi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo mwanamke pekee ambaye aliyemuoa ni mdogo, ambaye hajawahi kuolewa, binti wa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhuma. Hajawahi kutoka kwa waganga kwamba Mtume asiwapende wale wakenzie. Ilikuwa anaelewana wivu kitu. Lakini sasa hivi zama zetu hizi ukija kufuatilia tu eti atakwambia ana wivu. Anatoka Mwembeladu anakwenda kama kwenda kufanya vurugu kwa mke mwenzie. Sasa hiyo wivu, roho mbaya. Na mke ambaye yote anayefanya hayo ushirikina ajiandae na jahannam tu. Unajiandalia nini? Wewe dada, Unaifanya haya, yani unajipalia mwenyewe, unaikoka jahannam ikakunguze, na maisha yenyewe yako wapi? Kwa sababu ishi ma shi'ta fa innaka mayyit, ishi upendavyo, lakini wewe ni mfu tu, utakufa tu. Sote ni maiti watarajiwa, hata kama hatutaki kuitwa maiti watarajiwa. Na ndoto iliyokuwa sahihi na ya ukweli ni ya kifo. Unaweza ukaweka ndoto wewe, mimi niwe piloti, ndoto niwe mimi rais wa Zanzibar, niwe rais wa Jamhuri ya Muungano, ndoto niwe waziri, ndoto sijui niwe makenika mkubwa, ndoto niwe mfanyabiashara mkubwa. Hizi zote zikafeli. Watu wote usione wanaofanya kazi mbalimbali, labda walikuwa ndoto yao ni kazi hizo wanazofanya. Wengine walikusudia wawe madokta, wako madada ambao walikusudia wao magaina katika mambo ya udaktari, lakini hamna, ndoto zao hazikwenda kule, hazikwenda huko. Wengine wameishia kushona, wengine kwa mama wa nyumbani, wengine wamekuwa madereva, wengine wamekuwa, lakini walikuwa na ndoto mbalimbali, kwamba ndoto hizi hizo zinasibu au zisibu vile ambacho ulichokusudia wewe katika uhai wako. Lakini kifo ni ndoto ambayo haipotei. Kullu nafsin dha'iqatul maut.